Moja kwa moja utaenda kwenye hii website au link ambayo nitakuwekea kwenye description na kwenye comment. Utatafuta neno dogo la blue lililoandikwa fork the repository here hapa juu. Sio haya maneno manne, liko hapa juu. Na neno hili linanyoshewa kidole chini hapo kama unaona hiyo emoji, fork the repository here. Utagusa hili neno kisha utaenda kugusa batani hii ya kijani. Ukigusa hii batani ya kijani utarudi kwenye peji ya kwanza ambayo ndio utalend utakapo click link. Baada ya kulend tena utagusa hilo neno leusi lililoandikwa learn on Replit. Mimi imefunguka kwenye application kwa sababu ninayo, na wewe itabidi download application alafu usign up kwa kutumia email, uweke password na jina tu, vitu vitatu. Kwa hiyo mimi nimegusa link itanipeleka kwenye application yao inaitwa Replit, ipo Play Store, inanipelekea sehemu kama hii. Ni namna ya kuconnect. Hapa kitu tunachokifanya ni kuconnect namba ya simu na hii bot. Kisha nitapelekea sehemu kama nitaletea sehemu kama hii. Kitu laini nitaingiza jina langu au wewe utaingiza jina lolote unalolitaka lile, kwa sababu hapa sio muhimu. Alafu utaminya hapo na itakuletea sehemu kama hii. Hii ni hatua ya kuconnect namba ya simu kwa sababu lazima uconnect na vitu vingine kama hivyo. Hii sio ile ya kwao wenyewe. Kwa hiyo tutafuata hatua hizi mdogo mdogo na kiumakini sana, na hakikisha unatazama video kwenye high quality ili uone maneno vizuri. Utagusa neno learn baada ya kuandika jina, utagusa neno run. Na kitu kingine, kama itakuzingua zingua sana hizi process, ni bora uweke VPN. Hapa itakutaka uingize namba ya simu ya WhatsApp ambayo tunataka tu connect na bot yetu. Kwa hiyo sisi tutaingiza, kwa mfano mimi nitaingiza namba yangu hapa, hiyo hapo. Wewe utaingiza namba yako ambayo unaitumia kwenye WhatsApp. Kwa hiyo no, unaona nimekosea, acha ni baada ya kuingiza namba yenyewe itakupa kodi ambazo wewe utazipeleka kwenye WhatsApp, na tunafuata hatua mdogo mdogo na kwenda kukuonyesha vyote hivyo. Make sure umesubscribe, umelike video, umeshare. Sisi tunadili na mambo kama haya kwa lugha ya Kiswahili. Baada ya kukosea namba, naona nirudie kiufasaha, na mimi tena neno run, wananiambia ingiza namba ya WhatsApp na wameniandikia maneno ya kijani kuonyesha kwamba ni WhatsApp zaidi. Nitaingiza namba yangu ya simu na wewe utaingiza namba yako ambayo unataka uitumie. Ukiingiza yangu utakuwa unapoteza time kwa sababu mimi sita accept, lazima na mimi ni connect. Utapewa hizo kodi ambazo nitazikopi na utaona moja kwa moja kwenye WhatsApp umetoa ujumbe kwamba unajaribu kuconnect na kitu kingine. Kwa hiyo ingiza kodi ili kuconfirm. Utaingiza kodi hizo hapa, nimeingiza pattern na ndo maana imekuwa nyeusi. Nitapaste zile kodi ambazo nimepewa kule chini, zipo pale, na ambazo kodi ni hizi. So utasubiri kidogo login, na sehemu ya kuingiza kodi kimanual unaweza ukaenda pale kwenye link device. Kwa hiyo kitu kimelink kama hivyo. Hizo mbili mimi ni moja ni link kitambo, ila nyingine ndo hiyo. Utatumia hizo kodi chini hapo, na moja kwa moja utatumia ujumbe kwenye WhatsApp yako kutoka kwako mwenyewe, kwa sababu umelink. Kwa hiyo namba inakuwa kama inatumiwa na watu wawili, lakini huyu mwingine ni bot, sio mtu. Utapewa hilo faili, yani baada ya kulink utapewa hilo faili, utabidi ulisave. Ni faili moja dogo sana, lakini tutaenda kuonyesha linatumikaje. Kumbuka tumesave moja ya faili kwenye WhatsApp, na ili kuonyesha kwamba nimelisave itabidi mimi huwa navifanya hivi vitu na save kwenye ES File Explorer, na minya save as, na naenda kuisave kwenye folder ninayotaka, kwa sababu ukisave vitu kwenye WhatsApp huwa vinakuwa adimu kuvipata. Kwa hiyo nitasave nje kabisa hapo, nimeisave. Nitarudi kwenye main huku. Sasa kitu kingine kinachokwenda kufuata ni muhimu zaidi. Kumbuka tumesave faili alafu tunaenda huku, utaminya sehemu ya kodi alafu utaminya session. Hilo neno session kama kwenye ile link ya ambayo utagusa baada ya hii video. Ukigusa hilo neno session itakupeleka kama kumodify mafaili, ni mafaili ambayo utayakuta humo. So wewe utagusa session alafu utakutana na ile neno limeandikwa, uta upload faili la no sorry, uta upload faili ambalo umelisave kwenye WhatsApp sehemu hii ndani ya session. Kwa hiyo nitaenda nitalichagua, nitali-upload tena hapa ndani ya session. Baada ya kusave kwenye WhatsApp utaenda utali import huku kwenye hii website, ambapo pia kwenye hii website hatu import afu tunaacha. Utagusa neno code hilo la kijani, litatokea neno download zip hapa chini.
Baada ya kuimport lile faili la kwenye WhatsApp ulilopewa, utadownload faili zima la hii kitu ambayo inaitwa mariamd.zip. Baada ya hapo utaingia kwenye hii website ambayo pia link nitakuweka kwenye description, nitaandika link tu. Hii link uta sign up kama kawaida kwa jina, email na vitu vingine. Mimi nisha login. Utagusa sehemu hiyo yenye alama ya kikapu ambacho kama unatakiwa ununue vitu online, hiyo juu hapo pembeni ya alama ya profile. Ukigusa hiyo alama, na kama video inaenda speed, unaweza uka slow down ukaiangalia mara nyingi ili uielewe. Ukigusa hiyo alama utaenda sehemu ya ku create server, utaminya you want to create server, yes. Sehemu ya server nenda chini kabisa, hivyo vingine juu sio muhimu. Nenda sehemu chini kwenye deploy, chagua moja kati ya hizo mbili, alafu hapa chini iwe code, alafu Node.js. Okay, sasa baada ya hivyo utagusa kwenye file ambapo mwanzo ilikuwa kwenye profile, utagusa home, utaenda kwenye file, uta upload faili ambayo umetoka kuidownload. Ile faili ambayo umetoka kuidownload kule kwenye ile GitHub utai-upload hapa baada ya kucreate account na kucreate server, kwa sababu huwezi uka-upload bila kucreate server. Na server kwa kucreate lazima vitu viwili uweke ambavyo nitaandika hata kwenye description pia. Baada ya kuupload hiyo faili utaminya doti tatu, alafu utaminya unarchive kama nilivyominya hapo. Ni kutenganisha zip na faili la kawaida. Zip itakuwa chini, faili la kawaida itakuwa juu. Utagusa hilo faili la kawaida, utaenda kumark mafaili yote ya ndani ya ile faili. Yaani utamark mafaili yote ndani ya ile folder. Alafu utaminya neno move hapo chini, utatoa matangazo, unaweza kaziba. Alafu ukimove utaambiwa ingiza jina, utaminya dot dot slash, uta move. Kwa hiyo mafaili yote yatakuwa nje. Fanya kama ninavyofanya hapo. Kwa hiyo ukisha move utaminya kwenye console. Kwenye console utakutana na hii button imeandikwa start. Ukiminya start itaanza kurun kodi kama hivi. Hizi kodi zinachokifanya ni kuwasiliana bot na pamoja na namba yako ku connect. Kwa hiyo utasubiri baada ya muda, na video mimi huwa nimepeleka mbele vitu vingi sana kwa sababu nilitumia muda mrefu kurecord. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu nilivikatakata. Kuna vitu ambavyo utasubiri sana. Yaani kama hapa ni sehemu ambayo unaweza ukasubiri sana, inafuatana. Baada ya kusubiri utaenda kwenye WhatsApp kutesti. Utaingia kwenye namba yako ya simu kama hiyo. Ni namba yangu ya simu, najitumia mimi SMS, lakini ninaandika menu. Ukiandika menu ni kama Telegram vile ambavyo unaambiwa zilani command na uangalie command zingine. Ukilani neno menu, okay, kama hivi, lazima itajijibu SMS chini kwa muda fulani. Yani ni haraka sana, sio kwamba mtu anaweza akakureply haraka haraka namna hiyo. Kwa hiyo utaona kuna okay, ngoja nikuonyeshe. Na mwishoni kabisa nakuonyesha vitu ambavyo huwa nimevifanya au vitu ambavyo unaweza ukavifanya kwa kutumia hii bot. Vitu vingi sana. Na video nyingine kama watu watapenda kuhusu maboti bot ya WhatsApp, nitatengeneza nyingine video ambayo nadhani ni bot nyingine lakini rahisi zaidi. Ila hii ina vitu vingi, ndio maana nimeanza na hii. Kwenye zile code itaandika connected. Ikiandika connected maana yake mambo tayari yamekuiva. Na unachofanya sasa ni kwenda kwenye WhatsApp kama nilivyokuambia, kuminya namba yako ya simu au namba yoyote kwenye group, lakini kutesti vizuri uende kwenye namba yako mwenyewe ili ujisumbue, maana ma SMS yatakuwa ni mengi. Ukienda hapa utagusa namba yako ya simu hiyo, kama mimi ni mimi kwa mimi na chat, nitagusa, nitaandika neno menu. Yaani hii ina vitu vingi na ChatGPT na vitu vingi ambavyo vingine kuviongea ni haramu kwenye YouTube. Kwa hiyo nadhani vingine nitaviongelea vizuri kwenye Telegram na akaunti zingine za Facebook, za Insta, TikTok. Unaona ina run, inakuja kitu kama hicho. Ukiminya more inakuletea list ya command zote na vitu ambavyo unaweza kuvifanya kwenye hii bot.
Na hii kugenerate picha kwa kutumia AI, najitumia SMS inayoanza na neno del e, alafu naandika neno ninalotaka mbele, inakuja picha chini. Kwa hiyo inakuwa ina connect na del e moja kwa moja ni AI. Kwa hiyo naweza nikajitumia SMS inayoanza na hiyo neno, au mtu akanifuata inbox akanitumia hilo, akatumia hilo neno afu chini ikaja picha instant. Na pia kuna hii kubadilisha picha kuwa sticker. Picha yote ninayotuma au niliyotumiwa nikiandika neno dot sticker kama hivyo unavyoona hapo kwenye picha, inakuwa sticker muda huo huo. Kwa hiyo naweza nikaisave kama sticker. Pia naweza nikabadilisha sticker hiyo picha whatever. Na pia kuna vitu vingine vingi kama kudownload, kuchukua application yoyote ambayo inapatikana Play Store. Yaani sio hii ina download application, maana yake unaweza kaandika apk.youtube studio kama hivyo na naletewa YouTube Studio kwenye WhatsApp muda huo huo.
Kwa hiyo mtu akisema nitumie application, unaweza ukamwandikia alafu ikawa kama wewe ndio umetuma. Pia kuna hii kupata ngoma, kama huyo jamaa akatuma neno play Lugha bounce song, chini ikatuma, nimekata kwa ajili ya mambo mengine, ikatumika. Unaweza mtu akakwambia nitumie ngoma fulani, ukamwandikia alafu ikatuma yenyewe kama unavyoona hapo. So kuna vitu vingi ambavyo vingine sivielezei kwa sababu muhimu, ila hivyo ni kama 5%. Vitu vingi kama ChatGPT ipo humo ndani, maana yake mtu anaweza akachat na ChatGPT kupitia namba yangu. Pia mtu anaweza hii ina nguvu sana kwenye magroup. Mtu akini add kwenye group, maana yake kama namba yako ndo ina bot, akikuadi mtu kwenye group au namba ambayo umeiwekea bot ukaiadi kwenye group, inakuwa na uwezo wa kufanya vitu kama hivyo kwenye Telegram. Kama mtu akiingia anakaribishwa, kama mtu akituma SMS fulani inafutwa, mtu akituma link inafutwa, mtu fulani unambani kwenye group, vitu vingi. Na bado kwenye ile zile status view, mtu una namba nyingi umesave, status zote zina view kwa pamoja, manake hakuna wewe kuziangalia, zinajiview kwao, wanaona wewe umeview zote kwa pamoja, hata kama ziko 10,000. Vitu vingi sana ambavyo kama nilivyokuambia sivielezei kwa sababu ya sheria, ila kwenye WhatsApp.